Habari za vikao tutawaita baadaye. Hapa ndipo kwenu. Juzi nilikuwa ninaomba kwa imani toka Kigoma, nikapita huko Kigoma mwisho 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 mpaka Hilali kule chini kule, nikavukia Nairobi, nikaenda hivi mpaka Kigoma, nikaiombea sehemu hii kwamba nipe watu walio na masikio, sio watafiti, yale nayowaambia na mwili wangu waujue kwamba ni kweli. Na miaka 90 sasa hivi, kwani nimesidiana nao? Kwa hiyo nimewaita wanakwaya mlioimba na watu wengine wote, najua na wapelelezi wako hapo wanaoenda kutoa mitandao mambo ambayo hayako hapa. Hatutukani mtu hapa, tumekuja ambapo Mungu ametupa uwanja wa kuabudia huu hapa. Na jana nimesema nitarudia kwa sababu wengine walichelewa magari, sitaki wanilaumu, walituita hakutuambia kitu. Nimekuita nikuonyeshe mahali pako, ndio hapa hapa. Na wale nilikuwa nao jana nikawaambia hapa hapa nataka kujenga jengo moja dogo tu la chuo cha Biblia hapa hapa, kutokana na wewe na walimu ninao na wakurugenzi ninao, na wao watajitolea kama mimi baba yao nilivyojitolea kuwafikisha hapo mlipo. Mlikuwa Misri kule, sasa nimewaleta Kanaani. Wewe kama hutaki kukaa Kanaani, usimshawishi na mtu mwingine, nenda wewe, kwa sababu Biblia inasema kila mtu atalifungua furusi lake mwenyewe mbele za Mungu wake. Mimi hapa wote sina tahira hapa kwangu hapa. Wote ni watoto wazuri, naona mmenawiri. Sasa nimewaleta hapa niseme na wewe mchungaji, ambayo gari lilichelewa jana, ndio ulifanya niko hapa. Na nimesema mkiuliza kwamba bado watu wako mjini kule hawaja, nitakaa mpaka saa 12. Lakini najua wote mmefika, na yale mlioyajia wanangu sio mageni, ni yale yale. Mimi nilikuwa askofu wa kanda wakati wa Lazaro. Mimi nilichunga mpaka Sumbawanga kule ndani, Iringa yote ilikuwa chini yangu nasongea. Wakati wa magari hamna, niko napita kwenye malori. Nikifika kule nakwenda nakuwa mchafu, wengine waliniogopa. Ndio wewe? Nikasema ndio mimi, angalia meno. Ndio wakaweka maji nikaoga. Lakini sasa nilichowaletea hapa hapa, haya mahema ya mnaya sio yenu, tumekodi kwa ajili ya jua. Huyo mwenye nayo anataka milioni 4, lazima tutoe, maana tusipotoa Mashaka na katibu watawekwa ndani, maana hii ni biashara ya mtu tumesimamisha. Milioni 4 na ngapi? Na 200,000. Mimi nimeanza nimetoa 100,000. Usifiki nasema maneno ambayo labda nakutwika mzigo wewe. Kama umenielewa hautakatalia sadaka yako. Ndio maana nimemwambia makamo, labda matairi sasa mtawachanganya watu, acha hata ikipasuka njiani nitakuwa nalala naunga naenda. Tumalize mzigo huu ili Mashaka na huyu bwana wawe salama na yule mtu aliyewaamini. Wewe mshirika, wewe mchungaji, fedha hiyo sio mali yako, umepewa na Bwana. Tuwaokoe hawa watu wa Mungu, wametuonyesha mahali pa kuabudia. Na namshukuru sana Mungu, wamenionyesha ofisi yangu yako. Maana niko natukanwa kweli, hata ofisi ana huyo maskini wa maskini huyo ni wa kutupwa, wakachokoza Mungu. Huyu na huyu wamejenga wiki moja hiyo ofisi. Wamepiga lipu, wameweka vyoo, wameleta maji kwa matukano ya watu. Ndio maana wanasema wamama hivi, wababa, wababa hivi, wamama hivi. Mnaenda kama nyumbani kwako. Sio kichaka, ni jengo limejengwa. Nikuombe kwa namna hiyo, mwisho wangu napotoka hapa nisikie tumelipa deni. Msinivunje moyo tena. Tafadhali, ni watu wazuri wavumilivu. La pili, wewe mchungaji ambaye kuja jana, wa jana nimewaambia tulipokuwa na Lazaro, serikali waziri mkuu wakati ule Sokoine Wakati wa Mwinyi akatushauri Mlema, nikaenda mimi mwenyewe na wenzangu akina Simba, akasema hapana, Lazaro alichaguliwa halali, tafuta dini yako, kalete jina lako, tutakusajili. Na niko hapo nina Korola sasa. Ni kweli tukaenda pale Mbeya, akachagua Korola, akasema iwe EAGT. Tukaacha kila kitu kwa Lazaro. Si tulimuona hatufai, tukaona si watakatifu, kumbe tunakosea, si namna gani? Lazaro hakutufuata hata kwenye nyumba zetu. Tukabaki na mimi nilikuinuliwa hapo hapo nikawa makamu wa Korola. Mnanisikia wachungaji? Haya, ndicho nilichowaletea, nikawasemee penye uwanja wao. Wakishindwa kutengeneza, mimi Mungu amenisaidia, nimegombana, nimeenda Kahama kwa usiku na gari, nachoka na uzee, mgongo unaniuma. Nikasema natengeneza kanisa. Sasa nikachagua hapa tuwe na mkutano huyo huko ambako nitakuonyesha. Akasema haiwezekani, mtapigana, tafuta mahali pengine ukafanyie. Nikachagua Kahama, na nilipofika Kahama nikasema hivi, mwenzangu sitaki kumtaja jina, si wanaogopa kutaja jina tunawatukana. Hapa kwako tunaweza tukafanya makao makuu kwa heshima hii. Washirika wakashangilia kweli. Mtu mmoja wa Bukoba, si yule mtu alininunulia na samaki ambayo nilikula wiki nyumbani kwa mama, kubwa kabisa. Tunashukuru kwa heshima hii. Haya, tukarudi mara ya pili. Mara ya tatu mimi sikwenda, nikampigia huyu na nani, huyu na nani, nikasema kule kama jamani, mkataba ule mimi sijui si wa namna gani, mimi naumwa. Mama mke wangu nikamwita dereva wangu yuko hapa, nikasema mpelekeni mama kama na gari hii na watu wengine. Kama kule mama anarudi anasema wamefaa kola, alafu wameleta na chakula cha Bwana. Ala, kumbe kuwatuma kweli wale watu uliowatuma walizuia kitu hicho. Kama kumbe kuna mambo makubwa. Tumeenda Kahama kule kule, ukaitisha mtukano ambao mimi siujui. Yeye alivyoniambia alisema nina watu 140. Nikasema haya bwana, lakini sheria askofu ajui. Mnasema nina vita na mtu, ila wao wanachokoza kweli kweli. Haya, mwishoni kaenda kwa Kihamba hapa, sio mbali, na leo nitakupeleka hapa. Kama unabisha nikupeleke mimi. Hakuna mtu wa heshima kama Kihamba. Nikaenda mimi, wala hawa sikuwahusisha. Nikamfikia kama navyokufikia wewe hapa. Mbona Mwasabili kuniagiza? Nikasema nimekuja baba, nimechoshwa na watu, umenidanganya vya kutosha. Sasa unajua Musa hakukosea. Maneno ya washirika wake yalimchosha. Wewe Mungu alimwambia piga mara moja, yakapiga mara mbili, kumbe ni hasira. Mungu akasema hivi, hufiki Kanaani kwa sababu umenifananisha na wewe. Kafika ule mlima mrefu, kamwandaa Joshua, wewe Joshua kazi unachukua. Na Joshua hakujua kuna nini. Haya. Alipokufa kwa heshima ya Mungu hakuna anayejua kaburi yake. Kwa sababu yule mtu alijua michanganyiko na watu. Hakumtupa hata shetani alipofika kwenye maiti, yule anayekwenda kuchimba kaburi akasema, shetani toka, Bwana akukemee, usiguse mguu wa mtu wa Mungu. Kwa hiyo amesikwa mpaka leo tumeenda Israeli, kajibu kaburi ya huyo Musa na analijua. Hata Waisraeli wamekataa wajaliona. Haya, sasa mimi tulipopata ile hati yetu tukiwa chini ya Korola, tumekwenda vizuri tu. Sasa Korola mtumishi wa Mungu kule aliko akaugua, akaenda nchi za nje. Tukaambiwa amerudishwa kama alivyo kwa mwanae Chanika kule. Nikawaita watu wote tumpokee uwanja wa ndege. Kaona kweli miguu. He, ni mgonjwa. Basi tukampeleka kwa mtoto wake. Nataka nikwambie ujue kwamba mimi sitaki pesa yako. Kama hutaki kunipa batama nayo. Sina shida kwamba pesa kutokuwa na pesa ndio ndaliacha kanisa hili.
Kuna mtu tayari ameshatoa milioni 1 na amepeleka tairi mbili za tairi.
Okay. Mnataka niwaambie? Wewe ulikuwa nyamaza. Robert yuko wapi? Tumepata tairi za kurudia Mbeya mwanangu. Mtu mmoja ametoa 1,100,300 amepokea katibu. We nyamaza na pesa yako. Mungu ana watu wengi. Alikuwa naimba mtu mmoja, Bwana Yesu wangu alikuwa anaitwa Kabuye. Ukilinga linga na wokovu ana watu we. Ukikatalia watu wa Mungu wangu, mimi nasema kwa imani, siondoki na hiyo 1,000,000, hata 300,000 natoka nacho Mbeya, mnatoa nyewe wenyewe. Kwani hela asikwa? Si mmekuwa magumu tu. Haya, nikaenda kwa Kiampa nikumalizie, sitaki maneno mengi. Wewe mchungaji ambaye hukunisikia jana. Nikaenda mwenyewe, akasema urudi. Nikarudi. Nikamuuliza mwanangu, kwa nini unanisumbua namna? Akasema mimi sikusumbui, ila wewe na watu wako. Wakati Mwakipesile amekaa hapo na wewe hapa na mimi niko hapo, alisema maneno haya, makanisa yote waendage nayo, hata watumishi wangu kuwafuata watu wabuache waende huko kusini au kaskazini sijui, isipokuwa Bugando. Akasema kwa nini watu wako hawakumuuliza kwamba kwa nini unasema hivyo? Sasa mimi nilimfuata. Akasema Kolola alikuwa mwa EAGT, amezikwa pale, lilikuwa kanisa la kwao. Wewe waambie watu wako mwachie kanisa hilo. Nikasema kumbe kazi ndogo tu ndugu Mashaka, ndogo tu kujenga. Benson hawezi kujenga kanisa la kwake. Hata nasikia wachungaji wengine bado hawajachangia, wanafurahi kuteseka kwa mwenzao, utavuna. Nikawaita hawa, jamani, andikeni barua ya nini? Tumwachie Mwakipesile. Watu wengine walinilaumu kweli kweli, wasijue nani aliyenipa mawazo haya. Kiampa mwanangu, sio mdogo wangu, aliniambia maneno ya maana, ndio nayo yatumia hapa. Alisema, baba, tafuta kanisa lako nitakusajili, lakini hilo mwachie huyu. Nikaandika barua kwa Mwakipesile na kwake na kwa hao. Tulipokutana tukakubaliana. Watu wakainuka huko nyuma, watu wa Mwanza wakati katili yao. Huyu mzee naye anajifanya yeye ndiye anajua naye. Haya, wewe ukarudi pale pale mwenyewe. Naye mwanangu huyu mwanasheria akasema, wewe unanishauri njoo ukae hapa. Wewe si una nguvu? Yeye anasema askofu sio maneno. Haya, baadaye niko nyumbani na tafakari kama hivi leo. Watu wote hawa, kumbe nina watu wengi namna hii mzee. Nilikuwa sijui yangu. Na kuonya mchungaji, ni kanisa niliyopewa na Bwana. Aise, na wewe tafuta lako.
Amen.
ICCI ni yangu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nikaenda hapo, nikapigiwa na msichana mmoja yuko juu sana serikalini. Wewe ndio mchungaji Mwasabila? Baba unisamehe sana. Kwa nini? Nilikulaumu kwamba ofisi iko wapi? Ofisi yako iko wapi? Lakini leo Mungu wako, cheti yako imetoka. Mpigie huyu aende wanapolipia. Nikampigia huyu, sikumpigia yule. Akamtuma mdogo wake, akaenda akapata ile, akalipa ile pesa. Akasema lakini mimi siko Dodoma, kampa naenda Mwanza. Huyu akamuuliza tukufuate. Akasema kama mna uwezo mnifuate, maana cheti ya baba yenu imetoka ambaye mimi namfahamu. Wakamfuata, wakaenda Mwanza. Alipowakabidhi tu isilale popote kutoka hapa Mwanza, pelekeni Mbeya. Wale wagombani nami wakasema kusema tufanyie hapa sherehe ndogo. Au wakasema sherehe ndogo yani yake cha kweli. Ni jina lino limeandikwa hapa. Tunampelekea mwenye nao. Basi nikapigiwa simu kwamba license yako ya usajili imetoka, lakini tunakuja nayo usiku huu. Wengine wakatanguliza maneno mbali, mimi sijajua. Askofu wangu Mwakatage yuko hapa Wakanda, tulikuwa na Gamanywa kule kwetu ana kanisa lake. Sijui mimi nikaona nikakimbilia kwenda nyumbani. Ndio nikipata habari hiyo. Nikasema Mwakatage njoo. Wewe tunakula, nikasema njoo kwanza. Kumbe Ngai ametangaza Mbeya. Hata hawa wangezuiliwa njiani, Ngai ndio angekuwa amewaua. Kwamba sasa mwambie naweza, anamwambia mwanangu mdogo mdogo, tunakuja nayo kwa mchungaji. Naona Mwakatage hata mimi nimeambiwa na nani? Na kijana wangu anasema Ngai amemwambia. Ngai huyo amemsema mwenzie huyo hapo. Wanajua na wao. Sasa jana kwa ufupi nasema hivi, wako huko wamejaribu na kutuma majoka hapa.
Lakini yamekamatwa na kukatwa kata. Tena nasikia kingine kiingia huko. Sijui wanatuma video. Njoo we mnene, njoo chatu, pita hapa uone ya Mungu ilivyo. Tutakunyang'anya hata ungekuwa mamba, tutakulalua kwa jina hili ya Yesu Kristo. Sehemu hii ukijaribu kumleta shetani hufiki nyumbani kwako. Mungu yuko hapa. Hey, mwe bana mwe. Niko hapa nimekuja kuonyeshwa uwanja usini, nikaibiwa ile barua ya nani? Ya usajili wetu. Saa ile ile tukamfuata muuzaji wetu akasema tengeneza barua mara moja. Mbona tuko hapa? Tena leo tuko wote wote. Ikapata siku hiyo hiyo. Sasa wewe nakutuma, kama hujui njia ya kwenda kwa Kihamba, yuko hapo. Peleka jina lako pale. Matusi unayonitukana wamtukana Mungu. Leo nakuonya usirudie. Leo nenda pale, kama hujui nikusindikize na gari yangu. Kama hujui ofisi ya msajili mshauri mzuri huyu, njoo nikupeleke, atakupokea. Kuliko kunitukana na watukana wachungaji wangu na wamemfuata mtu asio na akili. Sina akili, nimekwambia na akili. Njoo wewe akili tuione akili yako. Watu wote wamenifuata mimi sina akili. Kweli. Huyu mtu anajuana na Mungu wake, mimi sijui wala sitoi laana yoyote. Ila mwisho ni waombe wachungaji wote. Muombeeni mama yetu Samia. Huyu rais wetu. Wengine wanasema mwanamke, lakini kama mwanamke ameweza. Barabara nne zinajengwa pale Mbeya na sehemu mbalimbali. Madaktari wameongezwa kila kona. Maaskari wameweka kila kona kwa ajili yake. Mimi namwombea Samia hata nikiwa peke yangu. Ile tabu nilikuwa napata Mbeya haipo leo. Huwezi ukatembea saa 3 kwenda kule, sijui. Lakini ameweka vituo mbalimbali vya polisi. Anafaa kumwombea hata kulia kwamba Mungu akubariki mwanamke, ndio ni mwanamke, ndio una mume wako, lakini vushe salama, tusije tukapigana. Kwa hiyo ukimwombea namna hiyo rais, Mungu anapeleka akili nyingine ya kwamba hata mtu anataka kuleta furugu kwake, itokee vita, haitatokea. Sasa na wewe ukiwaunga mkono wapuzi wanaomtukana utapigwa. Huyu ni mtu wa maana. Mungu amemweka nchi yangu ya Tanzania. Ana kibali cha kwenda nje kuleta vitu. Ila mimi nasema mbele yenu, anisaidie, animalize barabara za mjini. Zinanisumbua sana. Wale watu wake wamechimba yale mabarabara, huwezi kupita ovyo ovyo. Kama mgeni wa huku unaweza ukatumbukia. Wengine wameanza wanaacha magari ndani, wanatembea kwa miguu wanakwenda ofisini. Kwa hiyo Samia ana makosa gani? Makosa ya wachungaji wenu ndio mnamweka na Samia. Mwambie tu mchungaji unayemuona anatuharibia hii AGCI. Mwambie kabisa, wala usiogope. Mimi ndio baba yako. Nimewaleta hapa, sio kikao. Nimeona wanawake na wanaume wajue kwamba tunayo makao makubwa, na hawa vijana wangu, ndugu katibu na mwenyeji, wameenda kutuazimia haya heshima kubwa. Mungefanyaje? Najua milioni 4 ni hela. Kundi kama hili tukitoa 10 10, 20 20, sisi tunamaliza sasa. Unasema utatembelea, Mungu atakupa nyingine. Watu wa Mungu ambao hamjafika Mbeya, nitoe ushuhuda kidogo. Hizi hela zinatoka kwa Mungu. Nimwambia Unyofu, nilipoenda mara ya kwanza pale kwake, nikasema wewe mwenzako Selemani anatoka kitandani asubuhi anateremka anakuta pesa ziko huko. Na wewe umetukaribisha hapa. Mungu hawezi kukuaibisha. Umeliona kanisa lake?
Amen.
Anasemaje? Lile lile ulilosema watu mlivyodhani naona mleta milioni 4 ndio mnaona naendesha kanisa lile. Wewe mbishi kajaribu au lete hii tulipe hii. Hii ndipo tamuona Mungu. Mungu aonekana hivi hivi. Ah, Yesu mwana wa Nazareti. Haonekani. Mwisho nawaambia wachungaji na wainjilisti wangu, nawapenda wote. Lakini kwa kuwa bado nina cha kusema, ngoja niseme. Mnapoenda wainjilisti kwenye mikutano kule, usitumie unabii wewe. Usitumie unabii.